Dakika 180 ni sawa na mechi mbili ambazo kocha Fadlu Davids amekiongoza kikosi cha Simba Sport Club kwenye michuano ya Ligi Kuu Bara. Unaweza kusema kwamba amevuka mtihani wa kwanza aliyokuwa nao, huku kwa namna moja ama nyingine akiwafunika watangulizi wake. Fadlu aliyetambulishwa na Simba Julai 5 akichukua mikoba ya Abdelhak Benchikha alikuwa akisubiriwa kwa hamu sana na kila mwanasimba kuona ataanzaje msimu huu wa Ligi Kuu Bara ili kumlinganisha na wenzake waliomtangulia ndani ya msimu 10 iliyopita. Hizi ni updates za michezo na burudani kuelekea tu kwenye zile mbio za ubingwa wa NBC Premier League. Sasa upande mwingine, Ligi Kuu Bara imesimama kwa wiki mbili kupisha kalenda ya FIFA kwa mechi za kimataifa za timu za taifa, huku kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kwa sasa akifunga na kuomba ili mastaa 14 wa timu hiyo walioitwa warudi salama ili kuendelea ama kuendeleza moto kutetea ubingwa walioushikilia kwa misimu watatu sasa hivi. Sasa mechi za timu za taifa zikimalizika na ligi kurejea, Yanga yenyewe itakuwa na kibarua cha michuano ya CAF ikitakiwa kuvaana na CBE ASA ya Ethiopia katika raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kitu ambacho Gamondi ameanza kupiga hesabu zake akisaka tiketi ya makundi ya mara ya pili mfululizo. Kikosi hicho kilianza msimu kwa kubeba ngao ya jamii kwa kuzishinda Simba bao 1-0 na Azam bao 4-1, kisha kung'oa Vital O ya Burundi kwa ushindi wa jumla mabao 10-0 katika mechi mbili za Ligi ya Mabingwa Afrika kabla ya kuiua Kagera kwa mabao 2-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Bara. Katika mchezo huo mabao ya Yanga yaliwekwa kimiani na Maxi Mpia Nzengeli na Clement Mzize kabla ya ligi kusimama, huku masaa 14 wa timu hiyo kuita timu tofauti tofauti za taifa na kumfanya Gamondi kuwa na pressure akihofia wasije wakapata majeraha na kumsimulia hesabu zake dhidi ya CBE iliyoing'oa AS Villa ya Uganda. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Bye bye.